Karibu mume wangu.
Asante. Na bora hivyo nimekukuta umetulia. Uko unaangalia movie eh? Uko vizuri sana. Sasa nimekuletea chakula chako.
Chakula?
Majanifa. Na imani kwamba unaona nilicho nacho mkononi. Kwa mimi na wewe tunaweza kumalizana hapa hapa. Unaweza kuchukua kilicho chako ambacho unaona una uwezo wa kukichukua na kikabebeka kwenda nyumbani kupumzika. Unaweza kuchukua hiyo zaga, hiyo ndio inakufaa. Nenda nyumbani, niache mimi na uhuru. Maana nahitaji nitengeneze mwili, nahitaji nizae wengine wanawake. Ushanizalia vitoto vya kike vingi vingi hapa. Kwa hiyo ndio kitoto cha kiume bwana. Kuna mwanamke aina gani? Namna gani huko huko? La. Kuna mwanamke aina gani? Mwanamke upo upo tu. Hivi huyu mwanamke ana akili vizuri huyu? Hizi dharau ambayo ananiletea hapa kwangu. Unajifanya unachana karatasi, si ndio hivyo? Unajifanya unachana karatasi, si ndio hivyo? Hapa lazima utatoka kwangu. Lazima hapa utoke kwa sababu hizi ni dharau. Hizi ni dharau kabisa. Yaani huwezi kunifanyia kitu kama hiki. Wewe ni mwanamke aina gani? Kwanza yaani ndio maana niambia kama wewe ni chizi. Wewe ni chizi kabisa, wewe haueleweki. Ulikaa Mirembe na hisi miaka yote, ndio maana mimi nilikurupuka tu kukuoa. Mshenzi wewe.
Unajua niko na haja.
Mume wangu, samahani.
Unasemaje?
Nipe tu dakika 2 tu mume wangu, nataka kuongea na wewe. Mume wangu please, dakika 2 tu mume wangu.
Ndio nishakupa, ongea.
Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mume wangu, kumbuka mimi nilikula kiapo mbele za watu kwa kusema mimi nitakuwa wa kwako. Lakini mume wangu tulivyokuwa ndani mimi na wewe sijui umebadilikeje. Yaani hata sikuelewi. Mume wangu, yaani kiukweli umebadilika. Mbele mume wangu ulikuwa ukinibembeleza, ukinisamini. Lakini leo unaniona kama sifai mbele yako. Inafikia hatua mpaka ukinikuta mimi nalala kitandani unakuja kulala kwenye kochi. Kweli mume wangu? Yaani unaondoka ndani, yani hata hela matumizi uniachie. Unategemea mimi nitaishi? Mbele ulikuwa ukiniona nafanya kazi unanisaidia. Nikiwa napika unakuja kunisaidia kupika. Nikiwa nafua unakuja kunisaidia kufua. Lakini leo naona umebadilika mume wangu. Nimekufanyia nini mimi? Nimekufanyia nini mume wangu? Kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Na bado safari yetu hatujaimaliza. Kwani mume wangu, mbona unaniacha kwenye mataa? Mume wangu, kumbuka mimi bado nakupenda. Kwa sababu nilikula kiapo utakuwa kwangu tu. Angalia leo tumeshazaa na mtoto. Lakini yani hata kuamka asubuhi unamshika hata mtoto mshiki. Umemuona kama adui yako. Hata kama mimi mamake nimeshakuwa adui wako. Sio na mtoto mume wangu.
Asia, hivi unakuwa na roho gani wewe? Ina maana ukumbuki hata chembechembe za mapenzi yetu tuliyopitia? Hey, nishaangalia, nishachakachua akili yangu. Nimefikiria mambo mengi sana toka mwanzo mpaka mapito yote ya mapenzi yetu. Hakuna hata kosa moja ambalo nilishakufanyia. Sasa kwa nini leo umekuja kunigeuka? Asia. Please. Naomba urudishe moyo wako nyuma tafadhali.
Eric, nishakwambia achana na maisha yangu. Fuata yako.
Sawa. Mimi nimekubali kuipokea talaka yako. Lakini Inatakiwa niandikie talaka yako baada ya wiki hizi 2. Na baada ya hizo wiki 2, kumbuka mume wangu wewe ulinibeba katikati ya umati wa watu. Uliniona kwamba mimi ni mke wako ambaye nakufaa ndani. Tunda ambalo uliona ni zuri kuliko tunda lolote hapa duniani. Na ndio maana ulikubali kuniweka ndani. Ila nakuomba kwenye hiyo wiki 2, jinsi ulivyonibeba katikati ya umati wa watu, ndio nataka yani kila siku utakuwa unanibeba mpaka siku hizo wiki 2 zikiisha, na ndio siku nitaamua kuchukua talaka yako.
Sia. Sasa nisikize nikwambie Sia. Mimi kama mwanaume niliyekamilika, mimi kama Eric Makanda, Eric Makanda ambaye ni pekee hapa, ukiwaona wengine ni feki huko. Nasemaje? Siwezi nikakubali hili swala nione linaendelea na nikalifumbia macho. Lazima nitahitaji kujua mtu anayekuzuzua akili ni nani.
Utafanya
Koje uchungu wa mapenzi, si ndio? Sasa nikitambua ni nani anayekuzuzua akili yako, hata ujue uchungu wa mapenzi uko.
Hujachelewa sana, hujachelewa sana. Yeah.
baby? Hebu nikuulize, kati yako wewe na yule mwanamke aliyeoa mwenzie ni yupi?
Ha. Sasa swali gani? Sasa mimi niliolewa kwani? Mimi si ndo nimeoa yule mwanamke. Nimemuoa yule yupo kwangu mimi. Kwa unasemaje?
Sasa kama umemuoa, kwa nini unashindwa kujisimamia kama mwanaume? Eti au ndo Kwa hivyo huna malengo na mimi.
Sikiliza. Ile sio ndoa kwangu, ndoa yenyewe haieleweki. Yule mwanamke mwenyewe, yule mwanamke angalia, kitoto cha kwanza cha kike, cha pili cha kike, cha tatu cha kike. Ha? Anahisi atanizalia zalia vya kike tu. Na wewe mama, wewe ni mwanamke kunizalia kitoto cha kiume, eh? Navyoona tu jinsi ulivyo, utanizalia kitoto cha kiume ngangali. Kwa hiyo mamangu, usiwaze sana kuhusiana na hilo. Mimi niko kwa ajili yako. Ili nikuhakikishie kwamba mimi ni mwanaume. Nahakikisha kwamba na uwezo wa kufanya. Mama, siku hizo
Inabidi aende.
toka wewe ndo malikia kwa ile nyumba bwana. Unajiamini? Jiamini. Ingia kabisa. Wewe utaingia pale. Wewe upo hapa kwanza hapa. Kwenye nyumba pale ni kama kusukumia tu. Mama ingia mwako.
Si ndo nitakuwa nimekamilisha.
Au si? Fresh kwa hiyo.
Nipeleke shopping.
Shopping. Sasa nataka nikupeleke shopping. Hatari sana ise. Lakini tukupeleke. Baraka ni noma. Shopping sasa. Haya, nitakupeleka mama.
Mbona unacheka?
Nimefurahi bwana. I'm so happy baby. I'm so happy for you my baby. Huh? Niko na wewe utakosaje kufurahi? Yesu. Tutaumana meno hapa.
Sasa sinaandaa mazingira. Si unajua mke wako anakaribia kutoka, kwa hiyo inabidi niandae nguo za kuja nazo kwako.
Eti kwamba yaani mtu kwake anagonga kiasi hiki, si ndio hivyo?
Karibu.
Kwanza nipumzike, raha nimepata leo ni nyingi sana.
Hivi mimi nimekukosea nini? Au kitu gani kikubwa nilifanya kwako mpaka nafikia hatua unaanza kulala nje?
Asia, please, naomba uweze kulitafakari hili swala. Nione pia na mimi huruma. Hebu jaribu kukumbuka mimi na wewe tumetoka wapi. Ni vitu vingapi tumevivuka mimi na wewe Asia? Kwa nini nimeweza kubadilika mamangu? Ni kosa gani ambalo nilikufanyia? Mbona hakuna chochote kibaya ambacho mimi nishakufanyia katika maisha yetu ya mapenzi? Hebu fikiria. Nimelala hapo usiku kucha na kusubiri tu wewe Asia. Naomba uniambie mamangu, huenda kuna swala ambalo nimelifanya. Mimi pia ni mwanadamu. Mimi pia ni mwanadamu, siwezi kujua chochote kizuri, siwezi kukifanya. Huenda kuna makosa mengine nimekufanyia sijaelewa Asia. Naomba uniambie basi nijue kosa langu ni.